Kuna mama bwana aliamua amchome mtoto wake kwa kisu.
Ha?
Mtoto wa miaka 9.
What?
Kisu ambacho bwana kilikuwa kisu moto. Kosa wajua la mtoto kwa vipi?
Mm.
Eti kaje nyumbani kuchelewa.
Ndo umchome mtoto kwa kisu.
Mtoto miaka 9.
Mtoto ambao umemzaa wewe.
Aha.
Unless kama hujamzaa.
Sasa ndio nashangaa. Kina mama wengine saa zingine wa vipi, mambo gani haya?
Uchungu wa mwana ujue mzazi, kwani wewe usikie uchungu? Wewe unamchomaje mtoto lakini?
Kisu, yani ni kama hiki kisu huyu mama alikitia kwenye moto, kikashika moto vizuri, alafu sasa akaamua kumchoma mwanawe.
Ah. Moto ulivyo mchungu. Hey, Jehova.
Yani yani
Hey.
eh? Sijui hapa, ngoje. Huu si ni uwayawani?
I'm just trying to imagine.
Huu si ni uwayawani?
Yaani mtu chukue kisu uweke kwenye makaa ya moto alafu mchome mtoto kisa na maana amerudi nyumbani kuchelewa.
Kuchelewa.
Who does that?
This mother. Who does that? Si ni yeye?
Hey.
Mmemsikia? Unajua kuna visa vingine bwana. Sasa hatuelewi kwamba alikuwa mamake hata mama kumpiga.
Yaani huyo tukimpata kama kina mama ni tumpige kweli huyo mama. Ndio tumpige. Sasa wanchomaje mtoto lakini wewe?
Eh? Yeah.
Yaani kuna mtu uko nje analia, Mungu nipe tu hata kama ni kipofu ama yeyote tu. Alafu wewe Mungu amekupatia mtoto mzuri, unachukua moto unamchoma.
Sasa mama anasema mtoto amekuja kuchelewa nyumbani. Lakini sasa kuna mimi nakumbuka nikiwa mdogo. Kuna vile nilikuwa nachelewa nyumbani. Lakini sikuwahi shikiwa kisu.
Ati uchome mtoto.
Wewe ushawahi kushikiwa kisu nyumbani umekuja late?
Hata siku moja hakuna.
Eh, sasa huyo vipi?
Ah, kuna wazazi ambao ni ovyo sana.
Unajua ilikuwa siku ya Friday.
Ai.
Alafu hilo jambo limekuwa likiniuma sana ndani ya moyo. Nikasema wacha leo niseme katika Malimwengu initoke ndio at least, lakini nasikia vibaya.
Unless ni mama wa kambo. Imagine it's not fair.
Hata naweza amua niache kipindi
Tutafute huyo mama tumpige kisawasawa.
ama tuache kipindi twende tutafute huyu mama.
Eh, twende tu tufunge, by the way, tufunge tu, twende tu tumtafute tu, tumnyoroshe tu kisawasawa, tumfunze adabu kidogo tu.
Si ndio? Tufunge redio. Tufunge hata mitambo. Tuseme leo hakuna redio kuendelea.
Alafu atoke pamoja tupige na tuchome. Venye amechoma mtoto.
Sasa hivi ashapatikana kwa mikononi mwa authorities.
I'm just saying, imagine sasa tunapiga mimi na wewe na tumepeleka vita.
Mimi natoroka.
Unaniacha?
Eh, mbona nikupigania? Mbona nikupigania?
Yaani unitoa hapa twende tupige mtu, alafu huyo mtu tugeuka unitoroke.
Yeah. The idea is yours.
What?
Ati mimi na wewe ati twende tu, wewe ujipange. Si una mikono? Una miguu?
What?
Kwa hivyo kama huwezi kupigana, you can nikuulize, kwani kazi ya adrenaline ni nini?
Ah, kumbe hivyo ndo utaendesha kwa mataa. What?
Si ulisoma biolojia?
Hey, utatimua kweli kweli uniache.
Fight or flight? Fight or flight? So we have two options. It is either you fight or you go away.
So you'll not fight for me.
I won't.
You will not fight for me.
Why should I fight for you?
Hey, jamani nijikuta vipi hapa?
Why should I fight for you?
Nilijikutaje hapa lakini?
Myself, I'm fighting my own battles.
Ai.
Wewe ujipange tu.
We,
Hivyo vita wewe ng'ang'ana na vyako tu upande kwako vile.
mimi kuisha.
Lakini
Kama ndo hivi, I'm deaded.
wewe ndio mwenye idea. Eti twende tukamtafute.
Alafu natoroka unaniacha.
Nyinyi ndio mna wale mna unajua if you can't fight them, join them. Sasa mimi naenda kwa vita na naona kweli hapa nashindwa.
Ehe.
Alafu niko hapo.
Eh.
Adrenaline inaniambia Mzee wa kazi, it is either you fight or you go away.
Unasema
Fight or flight. Kwani nilisoma biolojia bure nisi apply?
Ah, ninchoka. Ninchoka kabisa na wewe.
Malimwengu. Kwa mpigo msikilizaji bwana, haya ndio Malimwengu, ni kisa cha